Waqafa al-Hasan al-Basri ala janazati rajulin. Hasan al-Basri siku moja alisimama katika jeneza la mtu fulani, faqala li sahibin lahu ya'idhuhu, akasema kumwambia rafiki yake ambaye alikuwa akimpa mawaidha. Yani Hasan kasimama kwenye lile jeneza, kisha akaanza kusema maneno fulani ambayo ni mawaidha, anamwambia mwenzake ambaye ni rafiki yake. Tura hadha almayitu, waonaje hii maiti? Lau rajaa ila dunia, lau Mwenyezi Mungu atairudisha tena duniani, madha yasnau, hii maiti itakuja kufanya nini duniani hii? Lau ukapewa nafasi nyingine na Allah, lau maiti hii ikapewa fursa na Allah, ikatolewa kwenye kifungo cha umauti ikaletwa duniani maiti hii kwa kupewa uhai. Anamuuliza rafiki yake, unadhani huyu jamaa akija akiwa kwenye maisha ya dunia atafanya nini huyu? Qala, yule rafiki yake akamwambia Hasan al-Basri, yukthiru min at-ta'at, huyu atafanya ibada nyingi sana. Unajua ni kwa nini? Tukiambiwa kuna moto kule huwa hatuamini, wengi wao tunaona ni hadithi za alinacha. Tunaona vizuri shehe, tunaona ni hadithi za paukwa na pakawa. Sasa huyu bwana lazima akenda akiona kule kukoje, akipewa maisha mengine ya duniani, bila shaka huyu jamaa atakuja kufanya ibada nyingi sana. Anamwambia Hasan al-Basri. Qala lahu al-Hasan, Hasan akamwambia yule rafiki yake, kad fatatu, hiyo nafasi ishampita tayari, ashakufa, nafasi hiyo anayo tena, hana ya kuja kufanya amali njema. Fala tafutka anta, basi na wewe isikupite nafasi hiyo mpaka ukajikuta unaswaliwa unatiwa kwenye kaburi. Ikhwata al-iman, maneno haya yanaenda kwenye kitabu Al-Kashkulu Libahai Dini, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 23. Waqafa al-Hasan al-Basri ala janazati rajulin. Hasan al-Basri siku moja alisimama katika jeneza la mtu fulani, faqala li sahibin lahu ya'idhuhu, akasema kumwambia rafiki yake ambaye alikuwa akimpa mawaidha. Yani Hasan kasimama kwenye lile jeneza, kisha akaanza kusema maneno fulani ambayo ni mawaidha, anamwambia mwenzake ambaye ni rafiki yake. Tura hadha almayitu, waonaje hii maiti? Lau rajaa ila dunia, lau Mwenyezi Mungu atairudisha tena duniani, madha yasnau, hii maiti itakuja kufanya nini duniani hii? Lau ukapewa nafasi nyingine na Allah, lau maiti hii ikapewa fursa.